Tafanya nini hapa? Ingiza mpira ule ndani. Dagu! What a goal! ERICK EDSON MWIJAGE. Nilikwambia uwezo alionao, anawaambia nawamalizia hapa hapa. Wanambeba kifalme kumpa heshima. Ni bao zuri limefungwa. What a goal, what a beautiful goal. Shughuli ilikuwa imeanza namna hii, mpira wa kurushwa ambao ulipambanishwa baadaye na Dickson Valentino Mwilu, kachezwa head ambayo iliuelekeza mpira katika mguu wa kulia wa ERICK EDSON MWIJAGE. What a finish! Moja kati ya mabao mazuri sana yamefungwa msimu huu.
Karibu sana. Tuko na ERICK MWIJAGE ambaye aliwahi kukipiga pale Kagera Sugar, akatimkia nje ya bara la Afrika pia akakipiga pia Geita Gold. Tunazungumza naye hapa mambo mengi sana ambayo yamejiri katika karia yake ya soka kwa ujumla mpaka sasa na mengine mengi ambayo yatajiri. Karibu sana Eric.
Asante. Nashukuru.
Karibu sana BFM Radio, karibu sana kwenye FreeKick.
Nafurahi kujoin.
Sawa. Tuanzie kwenye msimu huu wa ligi kuu. Ulikuwa Geita Gold na Geita Gold imeshuka daraja kabisa, haitakuwa katika ramani ya soka kwa msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Yeah. Ndio.
Tuanzie kwenye msimu huu, umekuwa aina gani kwako? Geita Gold kushuka na nini?
Kifupi msimu huu umekuwa wa historia ngumu kwangu kutokana na situation ambayo imekuja, sijawahi kuizoea hii, kwa maana nimekaa muda mrefu nje kutokana na mfumo uliokuwepo wa usajili, kuna mapungufu ambayo yalitokea pale.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimekaa msimu mzima nje.
Msimu wote umekaa nje.
Nimekaa nje.
Unadhani kwamba imekuwa athiri
Nadhani yeah, kwa sababu ni mara ya kwanza.
mara ya kwanza eh? Haujawahi kuzoea kukaa nje mara nyingi sana.
Haijawahi kutokea.
Imekuathiri kwa namna gani?
Nafikiri kwa mwendelezo niliotoka nao nje na pia na malengo nilikuwa nimejiwekea kutoka nje kuja hapa Tanzania kuendeleza kipaji changu na jinsi ilivyotokea vile, kiufupi kama ingekuwa mtu mwingine
Ndio. Asingeweza kuvumilia msimu mzima.
usingeweza kuvumilia msimu mzima.
Na umejitahidi kuvumilia msimu mzima hujacheza. Na unadhani turudi kwenye timu ya Geita Gold imeshuka daraja. Kipi ambacho kimewakwamisha Geita mpaka wakashuka daraja?
Siwezi kujua kwa maana muda mrefu nimetoka.
Si mnajua nyewe wachezaji mnakuwa mnajua labda hampewi hamasa ya kutosha timu inapokuwa inapambana.
Maana hivyo
Maana tulishuhudia viongozi hivi wakawa wanajitokeza hivi karibuni, mkuu wa wilaya wa Geita alijitokeza wakati Geita Gold mechi ya mwisho walikuwa wanacheza dhidi ya Simba nakumbuka.
Kwa bado mechi mbili nadhani.
Akajitokeza, oh sijui nataka nifanyeje Geita Gold, lakini ni kama alikuwa ameshachelewa.
Mi nachoamini ni nadhani walifanya kila kitu kiwezekanavyo, kwa maana ni ngumu sana kupandisha timu.
Ni ngumu sana kupandisha timu.
Ni ngumu sana kupandisha timu kwa maana unaona timu hata zinazokuja unaona zina jitihada kubwa sana mpaka kuja kupandisha hiyo timu. Kwa hiyo nafikiri hata mechi hizi za mwisho walifanya jitihada, ila kutokana na timu zilizokuwa tunakutana nazo, unaona Azam wenyewe walikuwa wanataka kutoka nafasi ya pili.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ndio vitu kama hivyo, na wenyewe wametuzidi pia kwenye renki ya mpira Tanzania.
Ya mpira ya.
Yeah.
Kuna baadhi ya wasikilizaji ambao na wenyewe ni kama mimi. Yaani mimi nimemfahamu Eric baada ya kuona Kagera Sugar. Lakini kuna wengine ambao na wenyewe wapo kama mimi.
Yeah.
Nataka uambie msikilizaji Eric maisha yake ya soka kabla ya kujiunga Kagera Sugar na alivyojiunga Kagera Sugar mpaka kwenda nje. Umeanzia kucheza soka katika klabu gani? Hivyo.
Kiufupi naweza nikasema kwa maisha sisi hapa wachezaji wa Tanzania wengi wao tunatoka chini. Nadhani mimi nimetoka kwenye, nadhani hii mashindano haya, kuna mashindano yalikuwa yanatokea Kaololo. Kwa hiyo ndio nimetoka, nimeenda Mbeya City under 20, ila kutokana na matatizo tena ya usajili, kwa maana Kagera Sugar nilikuwa nishatuma maombi, nadhani walikuwa washaanza kufanya mchakato wa kadi. Kwa hiyo kuna mashindano fulani ambayo yalikuwa yanafanyika UDOM, hayo yaliweza kuleta utata, kwa maana Kagera nilikuwa na kadi ila Mbeya City ilikuwa imeshindikana, kwa maana walikuwa hawana kadi. Nilivyotoka hapo Mbeya City waliniambia kwamba bwana, tutaangalia msimu unaokuja tukusajili, ila haikuwezekana. Na pia huku Kagera Sugar alishakuwa na kadi yangu, kwa maana hiyo nilivyorudi huku nikafanya njia nyingine ya kuja Kagera Sugar. Nimeanza pale under 20 msimu, nafikiri msimu mmoja
Under 20 ya Kagera.
Hapo Mecky akiwepo, ila nilikuwa natumika pia timu kubwa. Baada ya mazoezi ni tunajoin na timu kubwa, maana tulikuwa tuko watu wawili tofauti na sasa, maana sasa hivi wapo vijana wengi pa. Kwa hiyo unaweza kumchukua huyu tena unamrudisha, ila sisi tulikuwa tuko wawili. Baada ya hapo mashindano yale yalikuwa yanafanyika Azam yalivyoisha, ikawa uhakika. Mimi nilikuwa nishapewa uhakika kwamba bwana unaweza ukachukua mkataba wa timu kubwa. Baada ya hapo ndo nimeanza kucheza, nafikiri Mecky kanichukua pale, nimecheza kama miaka 3. Mecky kaondoka, kaja Baraza, Mani Baraza na yeye kanitumia, na yeye alivyoondoka mimi nimeondoka, Mecky anarudi. Amerudi, nimecheza kama nusu msimu hivi. Baada ya hapo nikapata deal la kwenda nje. Ambalo hilo deal lilikuja, kuna kampuni inaitwa Summer Player. Kuna mwanamke pale mmoja ni kiongozi, ila yeye yupo Ubelgiji. Alikuwa pia na maongezi naye muda mrefu, lakini sikuweza kusaini kabla ya kupata hilo dili. Baada ya hilo dili akanipatia. Na Kagera Sugar pia walikuwa wanahitaji kusaini, lakini sasa ushapata ile gap la kutoka nje tena, alafu ndo ndoto zetu za kila mmoja mchezaji. Nikaona acha niende kujaribu.
Ndio.
Nimeenda kule, nimepambana pia hata kwa mtu ambaye alikuwa ananifuatilia, ila kutokana pia na kuna mambo ambayo yalitokea kule, alafu nikaona acha tu nirudi nianze moja. Ya, ndo nilivyorudi Geita, ndo mambo kama hivyo.
Maisha ya Almeria yalikuwaje kule?
Kule ni tofauti, maana unaishi kipro.
Kipro.
Unaishi kiprofessional. Yani sio kama maana huku timu zetu za timu huku ambazo zinaenda kiprofessional nadhani ni kama Azam, Simba, Yanga. Hivi ninavyoona hata na Singida sasa hivi wameanza hivi wanaita Black Sea, Black Star, sijui
Singida Black Stars.
Hawa Ihefu. Unavyozungumzia kuishi kiprofessional kivipi? Yani kambi haipo, mkitoka mazoezini, mkitoka kwenye mechi mnaenda moja kwa moja nyumbani.
Yani kila moja mtaani. Sio ile kukaa kama kambini sehemu moja. Labda kabla siku moja kabla ya mechi mnajoin kambini. Baada ya game kila mmoja anaenda nyumbani.
Mara nyingi sana wachezaji ambao wakienda nje kucheza, wakirejea hapa Tanzania huwa wanaelezea hali ambayo wamepitia kule, labda kipi ambacho kimemrejesha huku. Mwingine anakuambia mimi bwana, mazingira yalikuwa magumu, sijui vyakula siviwezi, nimeamua kutoka. Juzi tulikuwa tuna Shaibu Ninja, amekipiga Kongo, amerejea huku naye pia anaelezea mambo ambayo yalimshinda kule, mambo sijui ya vita vita nini yalimshinda kule, muda wa kulala alisema saa 3 ndo mwisho.
Saa 3 mwisho.
Salama.
Kufanyaje? Wewe kwa upande wako kule ilikuwaje? Au kuona ugumu wowote labda?
Kifupi pale mimi ugumu wote sikuona. Kwa maana pale nilipofika tulikuwa tupo watu wawili, nilikuwa na Yusuf Athmani ambaye alikuwa anakipigia Yanga na sasa hivi na yeye alirudi. Lakini kwa issue pale ilivyokuwepo pale, na nimecheza karibu mechi kama 10 hivi. Nilikuja nikapata injury.
Ndio.
Injury ya mguu. Lakini kutokana na jinsi tulivyokuwa pale na mazingira yalivyokuwa, siwezi kusema kama mazingira ndio yalinifanya kwamba nimerudi au nini. Ilitokea tu mgogoro wa klabu. Mwalimu alikuwepo alitolewa. Akaja mwalimu mwingine, na unavyojua kila mmoja anakuja na falsafa yake.
Mwalimu mwingine, nafasi yake.
Kwa hiyo ilivyokuja vile ikatokea kocha pia hakuweza kunielewa hivi na hivi. Ikawa vile kavunja.
Mkataba wako uliisha?
Ulivunjika.
Ulivunjwa?
Nilivunja.
Mwenyewe ulitaka au viongozi walitaka kuvunja mkataba?
Pia ilitokea ile ya kupunguze mshahara au tuvunje.
Mlikaa mezani wakakupa option.
Tupunguze mshahara au nivunje. Sasa kutokana na jinsi nimekuja, nikaona acha bwana, acha nivunje nini? Mkataba.
Mkataba.
Kutokana pia hata na hali ilivyokuwa kule pia vita vita, nikaona acha bwana nirudi nianze na upya.
Na kule ulitoka moja kwa moja, unajua nafasi yako ipo Geita, yani ulitoka kwamba unajua ukitoka kule Armenia utakuja Geita.
Maana hiyo issue je ilikaa kama nadhani hata mwezi mmoja. Maana ilitokea hadi mpaka mimi nakaa kule passport imeisha. Maana walishindwa kurenew passport yangu. Nimekaa siku 230 na ngapi. Kwa hiyo nikaona hapo pia hamna usalama, maana ningepata tatizo pale
Na ulikuwa huna ndugu?
Ndugu hamna. Kwa hiyo niliona pale nikipata tatizo tuonekana kama mvamiaji.
Mvamiaji.
Nikaona
Okay. Lakini mimi nahitaji kujua mara baada ya kutoka huko na kurejea katika klabu ya timu ya Geita Gold, pale umekutana na watu ambao wamecheza nao Kagera Sugar. Na tunaiona Geita Gold imeshuka daraja. Vipi, mkataba wako bado upo Geita Gold au ni free agent, timu yoyote inaweza ikaanza mazungumzo na wewe?
Kiufupi mkataba bado upo wa miezi 6.
Oh, bado una mkataba na Geita Gold.
Ila pia naweza nikazungumza na timu yoyote baada ya hapo, wenyewe wanaweza wakakaa timu kwa timu wakaelewana.
Okay. Eric ni mtu wa aina gani nje ya mpira wa miguu?
Ni mtu simple.
Kivipi?
Nasema ni mtu wa watu na pia ni mtu yani ni mtu napenda vitu yani niseme kifupi ni mtu simple yani.
Nimekuuliza hivyo, kuna baadhi ya wachezaji ambao akisha kuwa na jina kubwa, mfano kama wewe umecheza Kagera Sugar ukatoka, umecheza Azam pale under 20, sasa hivi umeenda nje ya nchi ukaja Geita Gold. Kuna baadhi ya wachezaji wakishapita kwenye vilabu, na umetuambia mwanzo kabisa umetokea katika vilabu vya huku chini, Kahororo umecheza, Kashai, Mdondo hizi umecheza.
Ya kuchini.
Mtu anajikuta tayari anavimba. Eriki ni mtu wa hivyo, naye tayari ashajiona ni star sehemu fulani, au bado watu ambao umetoka nao huku chini?
Kiufupi hiyo naweza nikasema ni akili ya mtu. Na pia kila mmoja anafanya ambacho ana malengo nacho. Kwa maana hiyo mimi siwezi nikasema kwamba nimeenda sehemu fulani kwa hiyo nitakuwa na level fulani, siwezi kukutana na level fulani, hamna. Huu ni mpira. Kwa maana hiyo tunaweza hata kwenye mpira kuna mtu ana kipaji kikubwa, mwingine ana kipaji kidogo, lakini mkiorganize mnafanya kitu kimoja.
Sawa sawa msikilizaji.
Kuna taarifa ambayo ilitoka kwamba Eriki amewahi kuhitajika ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa, na kuna zengwe lilipigwa mpaka hukwenda. Shida ilikuwa wapi? Au taarifa hazikuwa za kweli?
Taarifa zilikuwa za kweli, lakini kutokana na muda uliokuwepo pale nilikuwa bado sija kama sasa hivi yani mzoefu pia. Kwa hiyo nikaona inabudi kwanza nipate muda mrefu wa kufanya wa kucheza kwenye hivi vilabu ambavyo vilikuwa vinanihitaji.
Kwamba ulikuwa unadhani kwa upande wako wewe ulikuwa sio muda sahihi wa kuichezea Yanga?
Nice.
Kwa nini wakati kuna vijana wadogo akina nani hao walitokea Zanzibar, akina Nkane bado wako
Nkane.
Inategemea
kila mchezaji ana.
kila mmoja na malengo yake.
Kwa hiyo uliona wewe bado kuchezea Yanga kweli?
Yeah, niliona yeah.
Sio,
Au uliona nafasi yako haipo ukaamua kufanya hiyo
Hamna, sio nafasi haipo. Lakini
Eriki, sio kwamba kuna mtu alisema bana, hutakiwi kwenda.
hamna. Maana ilikuwa ni kipindi hicho mimi nilikuwa sina uongozi wowote. Maana mimi kipindi nipo Kagera Sugar mpaka natoka Kagera Sugar nilikuwa sina uongozi ambao unanisimamia. Kifupi ilikuwa kama mtu akinihitaji, baba yangu pale yupo na baba na baba naye ni mtu amecheza mpira, kwa hiyo anajua vitu vingi vya mpira.
Ndio anamfuata baba.
Kwa hiyo akaniambia ni chaguo lako wewe, maana mimi siwezi kuchagulia kwamba naenda timu fulani, naenda timu fulani. Kwa hiyo mimi nikaona bado muda sahihi utafika tu.
Kwa nini ukufanya hivyo kwamba labda karia yako ingekulia huko huko ndani ya klabu ya Yanga, yani ukawa kijana, baada ya hapo ukaonesha nafasi ukapanda ukapanda?
Kiufupi kwa ni tulivyokaa kwenye maongezi, kwa kiasi alichokuwa wanakihitaji kwangu, pia hata Kagera Sugar walikuwa wanaweza kunipa. Na ndio msimu huo walikuwa wanataka kunipa.
Ah.
Kwa hiyo nikaona bora niende Kagera Sugar ambao na uhakika wa kucheza.
Shilingi ngapi unaweza kutudokezea?
Hiyo private hiyo.
Hiyo ni siri.
Kuna jambo Eriki nahitaji kujua. Hapa umeandikiwa karatasi 4. Karatasi ya kwanza imeandikwa Dar es Salaam Young Africa. Karatasi ya pili imeandikwa Simba Sports Club. Karatasi ya tatu imeandikwa Azam FC. Karatasi ya nne imeandikwa Singida Black Stars ambayo sasa hivi ilikuwa inafahamika kama EF, sasa hivi inafahamika kama Singida Black Stars. Ni karatasi gani ambayo utakimbia nayo kati ya hizo nne?
Cha kwanza nienda na Yanga.
Unaenda na Yanga.
Kwa hiyo sasa hivi umeona kwamba ni muda sahihi wa kuichezea Yanga.
Ni muda sahihi. Hata wanaposema mchezaji bora ni mtu ambaye ana vikombe pia, yani ni mtu ambao historia yake pia inaonekana. So umecheza nimecheza sehemu fulani.
Inaonekana wamesha kutafuta.
Hiyo private hiyo.
Uweze kuongea. Sawa, umesema
Lakini kuna ofa ambazo tayari zishakuja kwa kipindi hiki, kwa sababu mkataba wa miezi 6 unaruhusiwa kuongea na club.
Zipo.
unaruhusiwa kuongea na klabu.
Zipo ambazo washakuja timu tofauti.
Ni zipi na zipi au bado ni siri?
Na nyinyi muda sasa
Si unaongea tu.
Hiyo siri ya kazi.
ikifika ndo nani.
Umesema una mkataba wa miezi 6 ndani ya klabu ya Geita Gold.
Wa miezi 6.
Wao wenyewe hawajakuita labda kurejea mkataba?
Washanipigia kwamba bwana wananihitaji pia kucheza, maana wanania kupandisha timu. Kwa hiyo wanasema bwana wewe ni mchezaji wetu, lakini tunahitaji tena tufanyie kazi na tuna nia ya dhati tushirikiane na wewe daraja la kwanza ili kuweza kupandisha ligi kuu.
Na umeamuaje? Utake kucheza championship?
Mimi
Inawezekana bado anasubiria subiria ofa kwa sababu
Level yako ni ligi. Okay.
bado nasubiria ofa ambazo unaona kweli hii ofa kweli hata uiache ni daraja la kwanza mtu anakuona kweli huyo.
Kagera ni miongoni mwa hizo ofa.
Naam.
Kagera Sugar.
na kipindi kile wakati unatoka Armenia unakuja unarejea huku Tanzania, Kagera Sugar hawakuonesha nia labda ya kukuhitaji urejee kwenye kikosi?
Na unajua mimi nimekuja Tanzania watu hawajui. Kwa hiyo nimekaa kama karibia kama wiki 3 hivi dirisha linakaribia kufunguliwa. Ila option ya kwanza ilikuwa mimi ningeweza kwenda Yanga. Kwa maana nikashaanza maongezi na Engineer Hersi. Lakini mambo mengine yakaingiliana pale. Geita Gold nikaona wana nia ya dhati.
Nia dhati kabisa, ameonyesha nia ya kuhitaji. Msikilizaji, unao nafasi ya kuulizia swali lolote kutoka kwa ERICK MWIJAGE. Tuko naye hapa akituelezea kuhusiana na karia yake ya soka mpaka sasa anakipiga ndani ya Geita Gold na amesema amebakiza mkataba miezi 6. Tuambie kama una swali lolote, tutamuuliza kupitia 0755 87 83 34 au 0612 85 89 22.
Na hapo
Swali lolote ambalo linamhusu ERICK MWIJAGE tutamfikishia.
na hapo Zakia, nataka nimuulize, kuna swali ambalo mara nyingi wengi wamekuwa nadhani wanalalamika, niseme kwa watu hapa Kagera hapa, wananchi wa hapa. Wanasema mara oh, Kagera ipo hapa mkoani Kagera, lakini haikuzi vijana wa hapa hapa mkoani Kagera. Lakini baadhi yao nimekuwa nikiwajibu, mbona ERICK MWIJAGE nianza kumuona pale, wewe uliwezaje kuchomoza kwenye kikosi cha Kagera Sugar? Je, hiyo hali ipo ya namna hiyo kwamba Kagera Sugar mara nyingi haiwapi kipaumbele vijana wazaliwa wa hapa mkoani Kagera?
Kwa hilo siwezi kusema chochote, lakini ukizungumzia kwangu mimi, unajua kila mmoja mchezaji ana malengo yake na kila mmoja anajua jinsi gani ya kuweza kuonyesha uwezo wake au jinsi ya kuweza kufika sehemu fulani. Kwa hiyo kipindi sisi ambacho tulikuwa tunaenda pale Kagera, nadhani tulikuwa tushaomba muda mrefu. Lakini kutokukata tamaa, nafikiri na muda sahihi ikawa vile, na pia ukiweza kupewa uoneshe. Maana mpira sio mchezo wa ni wa hadharani, kila mmoja anajua bana huyu huyu mtu anajua anahitaji kushikwa mkono au kusogezwa sehemu fulani.
Ndio. Huyu anajua huyu.
Yeah.
Ukiangalia mfano kipindi kile wakati unacheza kuanzia under 20 mpaka umekuja kwenye senior ya Kagera Sugar, mlikuwepo kama vijana wangapi ambao ni wazaliwa hapa hapa mkoani Kagera?
Maki pale tulikuwa wawili.
Wawili tu.
Pale tulikuwa wawili ambao tulikuwa tunakaa kambini. Lakini kwa kuna vijana wengine walikuwa wanatokea nyumbani. Ila baada ya hapo kuna vijana wengine pale walibaki Azam. Kwa hiyo pale Azam na sijui kilitokea nini mpaka leo kina Laurent, kuna kina Jackie, kuna kina Ubuya, lakini sikujua nini kilitokea, maana kila mmoja hawezi kuambia maisha yake jinsi yanavyoenda.
Akina Laurent Alfred. Kwa hiyo hizi taarifa za kusema Kagera waamini wazawa ni za uongo. Ukiwa na uwezo unaweza ukachomoka
Yeah, mpaka sasa hivi kuna wachezaji ambao pia hii waliobeba nini, wamebeba ubingwa huu wa yeah, kuna wachezaji ambao wazawa wameshiriki pia na wenyewe wameonyesha.
huo under 20.
Nadhani kama kocha yeye ameona, nafikiri itakuwa ndo njia rahisi pia ya kuweza kumpandisha.
Bakari, shida sio wazawa. Shida ni hiyo Zendeni anasema ya ambao walienda kubaki wachezaji wale wakina Ubuya ambao anawataja, ilikuwa ni under 20 ambao nimeenda nao wao, kwa sababu ile ilikuwa ni under 20 ambao nimechukua tu vijana wa hapa, kulikuwa hakuna hata kijana mmoja ambaye alikuwa mgeni. Ndio hiyo ambao wachezaji wengi sana walienda kutoka, ndio wale waliobaki Azam, ndio akina Mafisango.
Kina Mafisango, Laurenti,
Kwa Mafisango, Laurenti na Ubuya, Jackie, wachezaji wengi sana wakatoka.
Ubuya, Jackie.
Japokuwa huyu tayari alikuwa kipindi kile tunaenda, yeye alikuwa tayari yupo kwenye timu ya wakubwa, lakini namtumia under 20.
Na timu kubwa. Yeah.
Kuna wakina Jordan na wenyewe pia walikuwa wameshatoka, lakini nawatumia.
Yeah.
Lakini advantage kubwa ambao watu wa Kagera huwa wanaongea na kulalamika ni ile kuchukua watoto wa hapa. Yaani under 20 ionekane kama vile ya Mtibwa inavyoonekana, ni watoto wa pale Morogoro.
Lakini
Achanganyike mtu yeyote kutoka mkoa jirani.
Unaamini mashabiki wa Kagera wanajivunia wewe?
Yeah, nice. Na naamini kwa maana kwa mambo ambayo nimeyafanya na pia kwa jinsi ninaendelea kuyafanya, naamini wanajivunia kuhusu ERICK MWIJAGE.
Wanajivunia ERICK MWIJAGE.
Yeah.
Ni mechi gani ambayo labda unaweza ukasema kwa kweli hii ambayo nimecheza ya Premier, ukasema bwana hii ya Premier sitoweza kuisahau maishani mwangu, mechi ambayo imetengeneza historia ambayo wewe huwezi kuisahau kirahisi rahisi?
Ambao nakumbuka kuna mechi ilikuwa mechi ya Yanga. Mechi ya Yanga ilikuwa nadhani mechi kama kesho mechi leo yani mimi nilikuwa sijafanya mazoezi kutokana na injury nilikuwa na enka ila kutokana na mechi ya akaja akanifuata akaniambia bwana wewe nataka nikuanzishe hiyo mechi na hiyo mechi pia ujiuze wewe mwenyewe.
Kaambia unacheza.
Nakupa hiyo mechi jiuze wewe mwenyewe. Na kutokana hapo kwa sina mazoezi. Lakini nikakubali kutokana na teacher pia alikuwa
Ile ya 3-3 ipi?
Na yule ambao mliifunga Yanga bao 3.
hii ilikuwa tulifungwa sijui 2. Ile ya kina nani Makame, kina Kaseke anacheza fullback, hiyo.
Hiyo ndio ilikuwa moja ya tough game ambayo ulikutana naye.
Yeah. Mechi nzuri ambayo mpaka leo hata nikiangalia naona kweli yeah.
Unairudia mara mbili mbili unaitazama.
Kwa kijana ambaye anataka labda kufikia hapa ambapo tayari umeshafikia, ana ndoto ya kucheza mpira, tukikutana nao tuambia bwana na sisi tunataka kufika sehemu fulani, una ushauri gani wa kumpatia kijana ambaye anakusikiliza muda huu?
Huyu
Cha kwanza mimi naweza nikasema kwenye mpira kitu kikubwa ambacho kinabeba ni experience na ni nidhamu.
nidhamu.
Ya nidhamu na pia kutokata tamaa. Kwa maana unaona vijana wengi anaweza akajaribu sehemu moja, akionekana pale hafai anaona mpira bora achane achane, hamna. Unaweza ukakosa hapa ukaenda sehemu nyingine. Ya, unaweza ukakosa Kagera Sugar ukaenda sehemu nyingine ukawa mtu mkubwa, na pia Kagera Sugar kuja kukuleta hapa nyumbani wakakutoa kitu kikubwa.
Kuna changamoto ishakupata ukasema mimi naachana na mpira narudi Bukoba kutafuta kufanya shughuli nyingine?
Nasema huwa zinapita kutoka, ila huwa zinapitia hizo situation, lakini pia mimi naziona kama ni nyakati tu zinapita.
Kawaida. Okay.
Yeah.
Huyu anasema anaitwa Muminu ya haya kutokea Rwamishenya. Anasema swali langu kwa Mwijage, ndoto zake ni kuchezea timu gani kubwa hapa Tanzania?
Kwa hiyo yoyote ambayo italeta ofa ambayo mimi naiona ni nzuri, lakini mimi ni mchezaji ambao na kila timu inaniangalia.
Kila timu nakuangalia.
Yeah.
Huyu anaitwa Rajabu kutokea Rwamishenya. Anasema swali langu kwa ERICK MWIJAGE, ni kweli kuna imani za kishirikina kuwa unaweza kuonyesha performance nzuri ukapangwa juu? Sasa sijaelewa ukapangwa ukapigwa sijui ukapangwa juu juu. Yaani anasema ukapigwa juu juu labda mchezaji.
Ukapigwa juju labda.
Kwa hiyo kuna taarifa kwamba wachezaji wanafanyana misumari mingi.
Wanapigana misumari.
Kwa mimi ninazisikia, lakini kwangu mimi kiukweli sijawahi kutokea hizo situation ya kwamba bana nimepigwa sijui hivi na hivi au kufanya hivi na hivi. Nadhani pia ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Maana hivyo vitu nasikia vipo. Yeah, lakini ukiviweka akilini sana pia vinakuja kukuathiri. Unaweza kukuta kitu cha kawaida lakini unakipeleka kwenye mambo ya kishirikina. Kwa hiyo pia inaelekea huko huko. Lakini siwezi kusema kwamba ni mpira kuna mambo ya kishirikina. Sidhani. Kama ukisema kwamba ukipita kule ndo kwamba unakuwa na msimu mzuri, tena hata kama walimu pia wangekuwa wanakaa wanafanya mazoezi, wanafanyisha wachezaji mazoezi au bwana kuwafundisha kitu fulani, bora hata angekuwa anawaambia bwana nendeni sehemu fulani tutakutana siku ya mechi. Na imani mtafanya vitu vizuri. Lakini kuna hicho cha kusema kwamba ametoka sehemu moja na amerudi pale pale nyumbani, akasema bwana hapa siku yani msimu huu utakuwa mzuri. Kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa maana kuna watu wengi pia washatoka timu ya nje akarudi nyumbani na mambo pia yakawa magumu.
Yakawa.
Yeah.
Sawa, huyu anasema ni mchezaji gani hapa Tanzania kama role model wako, yani ambao unamtazama sana, ambaye anakukosha?
Kubali Chama.
Chama.
Yeah.
Unafurahi sana pale ambapo wanapokuja kucheza, mfano wanapokuja kucheza na timu ambayo ulikuwa unashiriki, unatumikia. Ulikuwa unatamani sana ucheze naye, yani una enjoy kucheza naye.
Yeah, mimi na enjoy kucheza, maana jinsi anavyocheza ni na mimi pia ndio ninavyopenda kucheza. Yeah.
Bwana Eriki, kuna mambo mengine ambayo pia nitaka nipate uzoefu kutoka kwako, hasa kwenye maandalizi ya hizi timu za ligi kuu zinapoenda kukutana na vilabu vya Simba au Yanga.
Yeah.
Wengi huwa wanazungumza, wachezaji wengi wanasema maandalizi huwa yanatofautiana. Yaani hata ile morali kambini, sijui ile jinsi ambavyo wanawakea kwenye mechi nyingine na jinsi ambavyo wanawaandaa kwa ajili ya mechi aidha kukutana na Simba na Yanga huwa ni tofauti. Hili jambo lina ukweli ndani yake kwamba huwa mna, yani mfano upo ulipokuwa Geita labda mnaenda kucheza na Yanga au Simba, ulipokuwa Kagera Sugar mnaenda kujiandaa kucheza na Simba au Yanga. Ile caring ya pale kambini na nini huwa inabadilika.
Hiyo huwa ipo. Yeah, huwa ipo na pia hata kwa mchezaji mmoja mmoja, maana zile timu na pia naweza kusema ni sehemu pia ya ulaji. Nikijua vizuri.
Endapo Simba na Yanga mkikutana nao.
Yeah, ni sehemu pia ya ulaji kwa kila mchezaji. Kwa hiyo huwezi kusema unakuja kucheza na Simba bana, naenda kucheza kama na EF. Yeah, hicho ni kitu ambacho hakipo, maana Simba pia anaweza kukutana na wachezaji tofauti.
Kama ulivyosema kina Chama hapo.
Ukija kuona hata list yao unakuta hata Watanzania wawili. Kwa hiyo sasa ukija kwenye zile timu kuonesha kitu kikubwa, nadhani hata ndio unavyosikia watu wana majina makubwa nini hivyo.
Huyu anaitwa Arius Ernest, anasema yupo Mgeza. Swali langu kwa Mwijage, namba yake halisi uwanjani huwa anakinzana, anasema anakizima namba ngapi? Yani namba yako ya uhalisia, namba yako ya uhalisia uwanjani namba ngapi anauliza.
Namba 11.
Namba 11.
Yeah.
Kwa hiyo bila shaka ameshapata jibu. Namba 11 ndo namba yako kabisa. Anasema namsalimia ERICK MWIJAGE, anasema naomba nitajie kikosi chake cha msimu. Kikosi chako cha msimu. Msimu umemalizika.
Yeah.
Tutajie kikosi chako cha msimu ERICK MWIJAGE.
Namba 1 nitamweka Diarra.
Djigui Diarra.
Namba 1. Namba 2 nitamweka Israel Mwenda.
Patrick Mwenda.
Namba 3 nitamweka Shabalala Mohamed Hussein. Namba 4 nitamweka Baka. Namba 5 Job.
Baka. Dickson.
Yeah. Namba 6 pale nitamweka, amesema kwa wachezaji wa Tanzania au
Mchanganyiko
Mchanganyiko Djigui
yeah.
wanaocheza ligi ya Tanzania.
Diarra si umeweka pale.
Namba 6 pale nitamweka Aucho.
Khalid.
Yeah. Namba 7 nitamweka Zingeli.
Max.
Yeah. Namba 8 nitamweka Faisal.
Toto.
Yeah. Namba 9 nitamweka Mzize. Namba 10 nitamweka Pacome. Namba 11 nitamweka Chama. Yeah.
Kwa hicho inachukua bingwa mara ngapi ukiwa kocha?
Nikiwa kocha.
Kocha awe Mwalimu Rajabu.
Kocha Mwalimu Rajabu. Sawa. Huyu anasema kwamba Armenia ulikuwa na mkataba wa miaka mingapi?
Nilikuwa na mkataba wa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Yeah.
La kuongezea hapo wakati tunamaliza maliza, maana muda unakimbia.
Yeah.
Umeiona performance ya timu ya taifa ya Tanzania. Ulishawahi kutamani, sina kumbukumbu kama ulishawahi kuitwa kwenye timu ya taifa, lakini kama ulishawahi kuitwa au hujawahi kuitwa, ulishawahi kutamani kuchezea timu yetu ya taifa ya Tanzania?
Kila mchezaji ambao anacheza kwenye mzawa wa nchi ya Tanzania nadhani ana shauku kubwa ya kuweza kushiriki kupambania nembo ya timu ya taifa. Kwa maana hiyo pia mimi nishawahi kuitwa 2019, nadhani ilikuwa mashindano ya CECAFA miaka 23 yalikuwa yanafanyika Ethiopia. Sema na yenyewe aliniendea vibaya kwa maana nilifika kule hali ya hewa baridi nini nikapata malaria, kwa hiyo ligi nzima mpaka tunachukua ubingwa nilicheza kama dakika 10 nadhani.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema kwa kila mchezaji yeye ana shauku kubwa ya kuweza kucheza timu ya taifa. Na pia timu ya taifa naiombea kila la heri katika mechi zake zijazo tuweze kushiriki mashindano makubwa ya Ya World Cup.
Na ni ndoto ya kucheza timu ya taifa kwa mara nyingine tena?
Yeah.
Unaiona wapi mfano performance walioionyesha jana? Unaona tuna kitu ambacho tunaweza tukakionyesha kwenye soka la Afrika au dunia kwa ujumla?
Yeah, kuna kitu kimeongezeka kwa maana ukiangalia hata na wachezaji walioitwa wamechanganya mix. Yeah, hata ukiangalia hata na mechi ya jana waliocheza ni watu mix, sio wale ambao wamezoeleka muda mrefu. Nadhani hiyo pia inawapa motisha wachezaji wengine ambao wako kwenye vilabu vya kawaida kuweza kujua hata mimi kesho na kesho kutwa nitakuwa kama mtu fulani.
Mwijage, wewe ni miongoni mwa watu ambao nadhani umepitia makocha wa aina tofauti tofauti. Huwa una enjoy pale unapofundishwa na kocha, kati ya kocha mzawa na kocha wa kigeni, huwa una enjoy kufundishwa na kocha wa aina gani, wa nje au wa ndani?
Mi yoyote, ila kikubwa pia ni nipate nafasi pia au ni mfumo, katika mfumo wake mimi niweze kuingia, ila kwa mpira ambao nilikuwa napenda Mecky Maxime ndani. Nadhani mpira wake ambao nilikuwa naupenda kwa maana ni mpira ambao ni simple. Yeah.
Kwa kumalizia hapo ulipo una wakala bila shaka?
Yeah, na wakala.
Na una mwanasheria?
Yeah.
Zakia, la mwisho hapa. Nitamani azungumzie kidogo mpira wa Kagera.
Wa Kagera.
Mpira wa Kagera unapiga hatua au tunarudi nyuma?
Yeah, kwa sasa hivi naona tunapiga hatua. Kwa maana naona kuna vituo mbalimbali ambavyo vinaanzishwa vya watoto, na ukija kuangalia mtaani kuna watoto pia. Maki zamani ulikuwa ukiona hata mtoto miaka 5, 6 hata kupiga dadana hawezi. Lakini kwa sasa hivi unaona mpaka mtu anajua position fulani, naweza nikacheza hivi na hivi hivi na hivi. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa pia ya mkoa.
Tukutarajie kwenye ndondo za hivi karibuni zinazoanzishwa hizi labda.
Hizo pia kwa mchezaji sio ndondo, pia
ni kujiimarisha.
Kujiimarisha. Maana ukisema ukae msimu mpaka hiyo likizo ambayo wamekupa, alafu kuja kurudi tena kwenye kipindi cha pre-season, ni sasa kama utakuwa unaanza mwanzo. Ila mimi siwezi kusema kwamba anayocheza ndondo kwamba apumzike, hamna. Maana ni tofauti sana anapokuwa camp na anapokuwa nyumbani.
Kwa hiyo tukutarajie kwenye mashindano unaona Eric Mwijage. Sawa. Asante sana kwa kuja. Asante sana, asante sana kwa kuja kwenye Free Kick. Bila shaka wasikilizaji wamepata, walikuwa na kiu ya kutaka kufahamu ERICK MWIJAGE ni nani na kwenye career yake ya soka kwa ujumla amefahamu. Asante sana kwa kuja. Nikushukuru sana.
Asubuhi yako inanenepeshwa na ulimwengu wa michezo. Ni dakika 120 zenye taarifa, ripoti na uchambuzi wa soka la Tanzania na nje ya mipaka yake.
Tunawashukuru sana FIFA kwa uwekezaji huo kuendelea kutuunga mkono katika kuboresha mchezo huu unaopendwa sana na watu wengi.
Tunakwenda kumaliza raundi ya mwisho kuweza kumpata bingwa.
Kikapu, masumbwi, tennis, riadha, mbio za magari na kadhalika. Ni Free Kick, pigo huru lililobeba ushindi.